Msanii Harmonize ameushtua ulimwengu na kusababisha maswali yaliyokosa majibu hususani kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimepelekea mijadala mara baada ya kutoka hadharani na kusema kwamba ana ngoma aliyofanya na rapa kutoka nchini Marekani mwanadada Nicki Minaj, kitu ambacho kimesababisha mijadala ambayo imekosa mwisho wake. Sasa kwenye mitandao ya kijamii hususani hapa Tanzania, kwa wale mashabiki ambao wapo kinyume na Harmonize, yani hususani mashabiki wa Diamond Platnumz, walimkashifu na kumpinga vikali. Wengine wakasema kwamba huyo pengine labda bangi zinamsumbua kwenye kichwa chake, na wengine wakasema anatafuta kiki, wengine wakasema anajivuna tu ili aweze kuonekana kwamba ni mwamba, lakini hawezi kufanya wimbo na Nicki Minaj, rapa bora kabisa duniani. Tunafahamu kabisa kwamba Nicki Minaj aliingia mpaka kwenye trending mara baada ya kumbania Kanye West kutumia maneno yake kwenye albamu mpya ya rapa huyo anayefanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona uzito wa hiki kitu ambacho tunakizungumzia. Yaani Nicki Minaj amembania Kanye West kutumia sauti yake kwenye albamu yake, lakini huyo huyo Nicki Minaj amefanya ngoma na Konde Boy mjeshi Harmonize. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili sakata. Je, ni kweli Harmonize amefanya ngoma na Nicki Minaj? Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii kutoka Afrika Mashariki Tanzania Harmonize ameingia kwenye headline kubwa mara baada ya kusema kwamba amefanya ngoma na rapa Nicki Minaj. Sasa hiyo imekuja mara baada ya kufanywa interview kwenye kituo cha Clouds. Harmonize amesema kwamba amefanya tayari ngoma na rapa huyo na itatoka kwenye albamu yake ambayo itafuata, kitu ambacho kimesababisha hata watangazaji wakina Mina Ali, Adamu Mchomvu na Bidazen kupigwa na butwaa na kushtuka na kuuliza mara mbili mbili kama ni kweli kile ambacho anakizungumza. Lakini Harmonize akaendelea kupigilia msumari na kusema kwamba ni kweli kuna ngoma inakuja kati yake yeye na Nicki Minaj amemshirikisha. Lakini naomba nikurudishe siku kadhaa nyuma, Harmonize kupitia Insta story yake aliwaandikia mashabiki zake kwamba ana ngoma alifanya na Nicki Minaj. Hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa kuwaambia watu. Gumzo likawa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu aliongea la kwake, lakini wengi hawakumwamini kabisa. Ndipo Harmonize akaenda tena kwenye Insta story yake na kuachia kipande cha sekunde 5 tu peke yake, ikisikika sauti yake lakini pia na sauti ya Nicki Minaj, na akawaambia watu kaeni tayari tayari, mzigo utakuja muda wowote, kitu ambacho kimesababisha gumzo kinoma noma. Lakini mashabiki wa Harmonize wanapata tumaini na kujua kabisa kwamba pengine siku yoyote ngoma hiyo inaweza ikaachiwa, kwa sababu siku za nyuma pia zilizopita Harmonize alitoka hadharani na kuwatangazia watu kwamba amefanya ngoma na rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda, rapa anayefanya vizuri na anayekuja kwa kasi kinoma noma. Lakini tulimbishia pia huko mitandaoni tukaona kama vile ni ndoto za mchana mchana Harmonize kwenda nchini Marekani na kufanya ngoma na rapa Bobby Shmurda. Lakini siku zilivyokwenda mambo yakaanza kuwa serious na akaachia kionjo cha ngoma hiyo. Lakini pia Harmonize baadaye akaenda Marekani na tukamuona yeye na Bobby Shmurda wakiwa location wanashuti video ya ngoma yao mpya. Kwa hiyo watu wakaamini na kujua kabisa kwamba kweli Harmonize yuko serious kwa vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo kuhusiana na yeye kufanya ngoma na Nicki Minaj, hiyo imekuwa ni kama kulipa kisasi au kujibu mapigo, kwa sababu Diamond Platnumz na yeye hapo nyuma kidogo alihusishwa kufanya kolabo na Chris Brown, mwanamuziki nguli kabisa na mbobevu kutoka huko huko nchini Marekani, ambaye pia ana fan base kubwa kinoma noma. Kwa hiyo ni kama vile wanashindana, ni kama vile Harmonize akubali kushindwa, Diamond Platnumz akipita huku na yeye anapita huku, lengo na madhumuni kila mmoja kuweza kuleta heshima hapa Tanzania na Watanzania pia waweze kumpa sifa mmojawapo. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anakubali kukaa chini, kila mtu anataka hizo sifa ziweze kumfikia yeye kwanza. Sasa kauli ambayo ametoa Harmonize kuhusiana na yeye kufanya kolabo na Nicki Minaj, cha kwanza kabisa kiuhalisia tukija hatuwezi kumkatalia kwa sababu yeye ndiye msanii na yeye ndiye anayeona kile ambacho anakifanya, na sisi hatukuwepo kipindi yupo studio na Nicki Minaj. Kwa hiyo tunakubali kwa kile ambacho amekisema, ila tu tunasubiria tuone ni lini kolabo hiyo inaweza ikaachiwa. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniambie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Je, ni kweli unadhani Harmonize amefanya kolabo na rapa mwanamama kutoka kule nchini Marekani Nicki Minaj, au ni somju tu ameamua kuweza kutupa attention na aweze Kwenda na hiyo kiki au kumtisha au kuwatisha wapinzani wake kimuziki ambao wamekuwa wakishindanishwa siku zote? Dondosha maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangetaka kunitumia ujumbe na niwajibu moja kwa moja, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina hili la Timothy Malyi, nenda pale DM niandikie ujumbe wako, either uwe una dukuduku, una maoni, una ushauri, niandikie pale, nitakujibu kwa uzuri kabisa pasi na shaka. Bye bye.